Watakuja kulilia ndugu zangu Waislamu, watu ambao waliwakilishwa mayatima katika nyumba zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowakilisha mayatima katika nyumba zao alikuwa amewakurubishia, amewaletea pepo ndani ya nyumba, lakini pepo wakaipiga teki. Watakuja kulia watu hawa kumnyanyasa yule yatima katika nyumba, wakawakirimu watoto wao zaidi kuliko yule yatima aliyekuwa katika nyumba. Watakuja kulia ndugu za Kiislamu wale waliokula mali za watu kwa dhulma. Watakuja kulia sana wale ambao walikusanya mali katika mali za haramu, katika njia za haramu, katika mafilamu na waimbaji. Watakuja kulia sana watu hawa kwa sababu wamezitoa. Kuna swali mahsusi kuhusu mali, ulizitoa wapi? Min aina iktasabta wa fima anfaqta, ulizitoa wapi na ukazitumia vipi? Utaridhika we siku ya Kiyama umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au jibu lako litamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, umwambie nilizitoa katika mali za haramu au katika njia za haramu? Watakuja kulia ndugu zangu Waislamu wanawake siku ya Kiyama waliopewa sitra, wakapewa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kununua nguo za kuwastiri, lakini hawakubali ila kuvaa bila nguo na wakatoka mabarabarani. Watakuja kulia sana wanawake hawa alipowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema ya kushona nguo ya mita 6, lakini wao wakashona nusu mita na kutoka kutabarraj na kujionesha mili yao barabarani mbele ya wanaume, mbele ya waliokuwa halali na wasiokuwa halali kuwaona. Watakuja kulia sana wanaovaa nguo shafafu, nguo zinazochora mwili, zinazoonesha mwili. Watakuja kulia ndugu za Waislamu waliotanguliza miziki mbele ya Qur'ani tukufu, wakatanguliza miziki na misalsa na mafilamu na masinema mbele ya Qur'ani tukufu, na wakakesha kwa ajili hiyo. Katika wakati watu wapo qiyam, katika wakati Mwenyezi Mungu anapokea dua na anakidhi haja za watu, wao wapo wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa maasi makubwa makubwa, wakimuasi kwa macho yao wanapoona, wakiasi kwa masikio yao wanaposikia yaliyoharamishwa kusikia, wakisema yale yaliyokuwa sio halali kuyatamka. Watakuja kulia sana watu hawa, kwa sababu kama nilivyosema hapa siku moja, mabubu wengi sana watamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ya kwamba duniani walikuwa mabubu, wakiona mdomo unaoangamiza watu. Viziwi wengi sana watamshukuru sana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa sababu walikuwa ni viziwi, wakiona kwamba masikio yanawaangamiza watu. Vipofu wengi sana watamshukuru sana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwamba walikuwa vipofu duniani, kwa sababu wakiona macho ya leo yanawaangamiza watu. Watakuja kulia sana ndugu zangu Waislamu wale ambao walijaaliwa wazazi wenye huruma, mama mwenye huruma na baba mcha Mungu, akatumia fursa hiyo kuwaasi na kuwafanyia vibaya wazazi wawili. Atakuja kulia sana yule aliyo kwa sababu ya kukatisha ndugu au kuwakata ndugu zake. Atakuja kulia sana kwa sababu hatoingia peponi anayekata ndugu. Atakuja kulia sana ndugu zake Waislamu aliyesikia wito wa shaitani akakataa kumsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atalia sana yule ambayo aliyekuwa kazi yake kubwa kwenda masenta au katika mabarabara au katika jamii, kazi zake kutafuta aibu za watu katika wanawake wa umma. Atakuja kulia sana. Atakuja kulia sana ndugu zangu Waislamu yule ambaye alijua kwamba uchafu wa zinaa ni haramu, ni katika madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amesema tusiyakurubie, yeye ikawa ndiyo fani yake. Atakuja kulia sana. Atakuja kulia sana yule ambaye hanywi bali anakoga pombe usiku na mchana. Atakuja kulia sana siku ya Kiyama yule ambaye haachi kula madrugs usiku na mchana. Atakuja kulia sana yule ambaye alinasihiwa akasikia nasaha, akasikia wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw, walihusiana katika haki na katika subra. Akahusiwa Na ndugu zake Waislamu, subra. Akahusiwa haki, acha maasi, lakini akafanya maasi na mitindo mibaya ya kikafiri, ndiyo mwenendo wake. Atakuja kulia sana, kwa sababu baada ya nasiha hakufata. Atakuja kulia kila mke ambaye anamfanyia vibaya mume wake. Atakuja kulia sana kila mume anayemfanyia vibaya mke wake na anamdhulumu haki zake. Mke ahifadhi haki za mume na mume ahifadhi haki za mke wake. Wala wasio wawili hawa wasaidizi, watakuja kulia kila wazazi wawili ambao ni wasaidizi juu ya makafiri, juu pamoja na shaitani kuwapoteza watoto wa nyumba yao. Watakuja kulia sana, watakuja kulia. Atakuja kulia yule mwanamke ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia uzuri, amemjaalia kwamba yeye ni katika wanawake wanaoashiriwa kwa vidole, kisha hakushukuru neema hiyo, bali alijifanya yeye mwenyewe kuuza au akajitahidi vizuri, akajitahidi sana kuuza uzuri wake mabarabarani, akatoka bila hijabu, bila kujistiri, bali akatoka na nusu mita katika nyumba yake, kutoka nyumbani kwake. Atakuja kulia sana ndugu zangu Waislamu, yule ambaye katika kila kikao hasalimiki mtu au kumi kwa kuwasengenya na kuwafitinisha au kuharibia ndoa zao. Atakuja kulia sana, atakuja kujuta, atakuja kujuta sana ndugu zangu Waislamu, yule ambaye badala ya kumuomba Mwenyezi Mungu amuafu na amushafi kwa maradhi yake, akafata wachawi na waganga wa miezi mitatu mitatu, na akawasadiki hao bila akiwa anapiga teke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema atakayewaijia hao kisha akawaamini kwa hayo wanayosema, faqad kafara ala ma unzila ala Muhammad, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amesha kufuru kwa kila alichoteremshiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kujuta ewe ambaye umechukua kibri, kujivuna ndiyo tabia yako, ukajipa daraja ya kwamba wewe labda kwa sababu ya rangi yako au kabila yako au cheo chako, basi cheo hiki cha dunia ndiyo cheo changu kile kile mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuniumba mweupe ila kwa sababu mimi kwake ni wa namna fulani. Hakuniacha nizaliwe katika kabila fulani ila kwa sababu yeye mwenyewe anajua mimi daraja yangu ni daraja gani. Nawe haukutanguliza ucha Mungu katika maisha yako, unajidanganya wewe ambaye unafanya kibri mbele ya watu kwa sababu ya rangi yako au kwa sababu ya kabila yako. Utakuja kulia sana kwa hayo hiyo tabia unayofanya. Utakuja kujuta ewe ambaye unadhulumu binadamu. Unapokwenda mahakamani ukahongwa pesa na ukamdhulumu mtu kwa sababu ya neno lako akaingia jela miaka na miaka, utakuja kulia sana kwa dhulma unayoifanya. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiharamishia mwenyewe dhulma, wewe umekuwa nani hadi ujihalalishie dhulma juu ya masikini huyu ambaye leo yupo jela na wewe ndio sababu? Utakuja kulia sana. Utakuja kulia sana ewe ambaye unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Utakuja kulia machozi ya damu utakapoona wale ambao ulikuwa ukiwadharau duniani na ukawakejeli duniani na ukawasema vibaya mbele za watu, watakuja kuuliza sana hawa, hata ukitoa machozi ya damu hayatukufaa kitu, kwa sababu utajikuta siku ya Kiyama ulikuwa zamani labda Muislamu wa jina, uliokuwa ukiwadharau katika madhaifu na warangi fulani, wale pale wanakwenda peponi, wewe unapelekwa motoni. Utalia sana, na sababu ni kibri na dhulma uliozifanya. Utajuta sana ewe mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uso mrembo hivyo alivyokumba wewe ni mzuri, haukukubali ila kuchonga chonga na kuparua parua na kubadilisha rangi. Utakuja kulia sana. Ni kama vile unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekosea, sio hivi ni hivi, nilitakiwa ni mweupe sio mweusi. Utakuja kulia sana. Haukuchagua, haukubali ila uchonge nyusi ukaingia katika laana Mwenyezi Mungu, basi utakuja kujuta sana, utakuja kulia sana. Umejiingiza mwenyewe katika laana.